Habari ya leo, Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwa channel ya Dr. Wilson Swahili. Moyo wangu namshukuru Mungu kwa ajili yenu. Nawaombeeni Mungu wote watazamaji na wasikilizaji wa Dr. Wilson Swahili Channel. Mungu awabariki, akutana haja ya mioyo yenu. Siku ya leo ni siku ingine tena ya Jumapili. Tuna imani na mambo makubwa ambayo Mungu atayafanya na anazidi kuyafanya katika maisha yenu. Sasa leo video hii nakufundisha jinsi ya kutumia mchanga ama udongo, kuweza kuomba nao. Mambo mengi yamefichika katika mchanga na mwanadamu ameunganishwa na mchanga. Wakati ambapo mwili wako ni mavumbi, basi umeunganishwa na mchanga. Wakumbuka pale Mungu alipoumba mtu katika Mwanzo 2 mstari ule wa 7, akasema basi kafanya mtu kutoka kwa mavumbi ya ardhi na akapuliza pumzi yake pale. Sasa wewe ambao unaniangalia, wewe ambao unanitazama, nataka nikueleze ya kwamba kuna siri nyingi ambazo zinakuhusu zimeunganishwa na mchanga. Sasa Mungu akikujalia uweze kujua namna ya kuomba dua, namna ya kusali, namna ya kutafuta uso wa Bwana ukitumia mavumbi ambayo ni mwili wako, mavumbi katika ardhi. Kuna muunganisho ambao Mungu ameunganisha yeye na mwanadamu kwa kuweka roho yake ndani yetu, na sisi nafsi zetu zimeunganishwa na kuwekewa mwili ambao ni hekalu la Mungu. Sasa leo unaweza kutumia kuelewa utofauti wa mchanga ama udongo ambao unatokana na visehemu mbalimbali. Kwa mfano, nilisema kuna mchanga ambao unatokana taifa lako. Kuna mchanga ambao unatokana na taifa lako. Kuna mchanga unaotokana mji unaokaa. Kuna mchanga unaotokana na kijiji ambacho ulizaliwa. Alafu kuna mchanga unaotokana kwa boma ambalo umezaliwa. Sasa leo ninazungumza kwa video hii jinsi ya kutumia mchanga ambao unatokana nchi uliozaliwa. Hili linafanya kazi kwa mtu ambaye ameenda nchi ya ng'ambo, ako katika nchi ambayo si yake. Kama unajipata huko katika nchi ambayo si yako, labda ni mfanyabiashara katika hiyo nchi ya kigeni, au unatafuta kazi katika hiyo nchi ya kigeni, au labda unafanya kazi katika hiyo nchi ya kigeni. Yaani wewe masuala yako ya maisha yako katika nchi ya kigeni, lakini umezaliwa katika nchi nyingine. Sasa wewe ndio unazungumzia jinsi vile unaweza kutumia mchanga unaotokana katika nchi yako ikakufaidi katika mji ama nchi uliopo. Sasa tuseme wewe ni mzaliwa wa Tanzania au mzaliwa wa Kenya, alafu unajipata kwamba unatafuta maisha katika Marekani au Europa au nchi nyingine ambayo si nchi ya wewe kuzaliwa. Sasa hilo ndio nazungumzia. Unawezaje kutumia mchanga huu wa nchi hii na ni kwa shida gani unaweza kuitumia? Mafundisho haya ni marefu na mambo ni mengi sana ya kuexplain hapa, lakini nitaweka tu kwa uwazi, kwa ufupi, kwa sababu video hizi huwa tunaziweka fupi fupi ili watu wasichoke kuangalia ama kusikiliza. Mradi mnajua kuna wengi mnaotamani nipeleke ndefu kama ya kanisani, lakini hizi huwa ni fupi fupi. Mungu akujalie tu, utafuata hata hiyo ingine na hiyo ingine. Kuna wakati nitaweka series. Sasa unaweza kufanya namna gani mchanga ambao unatokana na nchi yako? Kwa mfano, kuna watu wengi ambao wamesoma, wako wametoka kwenda kutafuta kazi Marekani au kutafuta malisho katika Europa, mataifa ya Ulaya. Lakini unakuta kwamba hawajafanikiwa, sababu labda wengine wamezuiliwa kwa sababu hawana makaratasi yanayowapatia ruhusa ya kufanya kazi katika nchi hizo.
Wengine wanatafuta vitu kama visa vya kuingia katika nchi hizo. Wengine wanatafuta passport katika nchi ili wapate uraia wa nchi hiyo. Kama una shida yoyote ambayo inatokana na nchi ile ya kigeni ambayo unakaa na unatafuta Mungu akusaidie katika hiyo nchi ili uweze kufaulu. Sasa wewe unaweza kuomba na mchanga wa nchi yako. Utatumia mchanga wa nchi yako, alafu utatumia na mchanga wa nchi ambayo umeenda. Kwa mfano wewe umeenda Marekani na umekosa makaratasi ya kupa ruhusa kufanya kazi pale, zinaitwa permit working document. Sasa hizo permit umeajaza, hujapata mwaka moja, miaka miwili, mitatu. Wewe tafuta mchanga katika boma nchi yenu. Sasa mchanga wa nchi umebeba mchanga wa mchi, umebeba mchanga wa kijiji, umebeba mchanga wa village yenu, umebeba mchanga wa boma lenu. Boradi tu ni nchi yako, unaweza tumia huo mchanga, alafu ukachukua mchanga katika mji ule ama nchi ile ambayo upo ndani. Kama ni Marekani na uko New York, unachukua mchanga pale kidogo New York, unaunganisha na ule wa nyumbani wa nchi ile. Alafu maombi yako unaomba matamanio ya moyo wako. Sala ina nguvu, Mungu husikiza maombi. Na maombi ndio silaha moja ambayo Mungu alitupatia ya kutusaidia kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Na sasa si maombi ni silaha kubwa sana na ina uwezo sana. Sasa mtu anaweza kunyima kila kitu, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia roho wa Mungu kuongoza kuomba. Unaweza kuomba hata ukinyamazishwa kinywa, unaweza kuomba moyoni, maana maombi ya moyoni yapo. Kuna wale ambao mko katika maeneo kama Arabuni, maeneo kama East, Middle East, ambao mna vita ya Waarabu wanaowatesa watu wajangili, wakatili, wasiomcha Mungu. Unaweza kufanya maombi ya rohoni. Unatumia mchanga wa nchi ambao umetoka na mchanga wa nchi. Sasa wale ambao mnasafiri, niwapatie hekima hapa ama ushauri. Wale mnaosafiri, tafuta vile unaweza kubeba kamchanga katika paketi yako, kwa bagi yako, kamchanga kadogo kutoka kwa nchi yako, itakusaidia kule mbele, pengine utakuja kuhitaji na hakuna njia vile utaweza kutumiwa. So ndio maana nawaambia ni vizuri kusafiri nayo. Usinione kama nakushauri vibaya. Oh, ananishauri kubeba mavumbi ya dini. Wewe usidharau mambo haya. Elewa kile nakwambia, itakusaidia. Miaka yangu imepita 40, naelekea 50 kule. Mimi ni mtu mzima. Siwezi kuja hapa kuanza kucheza na watu. Hilo nakueleza litakusaidia. Chukua mavumbi katika nchi ile. Kama uko katika nchi ile na unatabika, tafuta mbinu vile unaweza kuchukua mchanga katika boma lile ama katika nchi ile ya kwenu. Waweza kuomba na mchanga kutoka kwa nchi, uchanganye na ile nchi uko ndani, uombe maombi ya moyo wako vile unavyotaka na vile unavyotamani. Maombi yale ni vizuri kuyafanya kuanzia saa 5 usiku kuelekea saa 9. Hakuna kitu ambacho kinakuja rahisi. Unataka kugeuza maisha, unataka kuona Mungu akikusaidia katika ile nchi umeenda, na una shida ambayo hata serikali inashindwa kukusaidia, polisi hawezi kusaidia. Shida yoyote. Kuna watu mmenitafuta mkiwa kwa shida ya insecurity, mko kwa hatari, watu wanawawinda kama hapa Europe. Kuna watu wamenitafuta wengi, wateja wangu wana matatizo ya mambo ya kuhatarisha, wengine wanawawinda na mabunduki, wengine wanataka kuwaonea kazini, wengine wanafanya kazi alafu wanawanyima pesa, na wengine wamedeleisha makaratasi hawapewi kazi, wengine wake zao wanawatishia kwa sababu sheria ya kule ni shida. Ukikosea wewe na mke wako unaweza toroshwa ukaachiwa mke wako akabaki na nyumba pale, wewe ukaambiwa uende. Ni mambo mengi sana watu wanapitia. Sasa wewe omba na mchanga wa nchi yako kuanzia saa 5 mpaka saa 9. Si lazima uanze maombi saa 5 mpaka saa 9. Yaani kwa hiyo ndio kipindi uamke ufanye maombi. Waweza fanya hivyo kwa siku 3. Ukiomba tu, alafu utaona Mungu akikujalia, njia zako zitafunguka, Mabadiliko itaingia. Utafunguliwa milango, utakuwa nyota ya watu wako, utakuwa mwangaza wa kuonyesha njia, utaonyesha wengine njia, utafungua milango kwa boma yenu, utasaidia wengi. Kila mtu ako na destiny na kuna kitu ambacho unaweza fanya vizuri, ila watu wamekikalia mahali. Omba Mungu ukitumia hiyo mbinu na Bwana akujalie. Omba, tumia mbinu hiyo, Bwana akujalie. Waweza fanya na kufunga ukiomba, waweza kushinda tu ukidedicate maisha yako kwa Yesu, waweza kuisomea maandiko, maana kuna maandiko mengi sana yanayohusu ardhi na baraka ziko ndani ya ardhi. Mungu atakujalia. Asante kwa kusikiza video yangu. Nitakuja tena niwaletee maombi ambayo inaweza fanyika na mchanga wa mji. Mungu akubariki. Asante.